Maji nayo atakuwa kuleta. Mbona huyu mwanao mtumi mama?
Hebu shika vizuri pumbavu wewe. Hii ni dharau. Hivi wewe mwana utaweza kumfaa mtu kweli wewe? Ah!
Baba, baba.
Marahaba mwanangu. Chukua limo mkobani humo. Na ili unajua pa kuliweka. Moja kwa moja.
Hebu kamletee babako kibao cha ukarimu.
Panatosha hapa. Wala kipo hiki hapa. Au kuona nashindwa kuvuta kiti. Nikitaja si tena.
Nilijua umechoka mume wangu.
Kuchoka huko kupo, lakini nguvu zipo. Habari ya kushinda mama Kalunde.
Njema.
Indi nakwenda kulichoma nile peke yangu, hata sikupi hata wewe mama.
Ndo tabia yako wewe.
Kwani binti yako hajarudi mpaka sasa?
Mume wangu, tuko kama mgomba. Twazalia kufa. Shida moja kwa mbili.
Yote haya uliyataka. Vumilia sasa. Nilishakwambia mwanao ameshapevuka. Sasa anangoja nini asiozwe? Lakini ukaniona sivyo. Na ukanifanya mimi mjinga na kunipuuza.
Sasa mume wangu, mbona wanilaumu mimi? Eh? Mambo yanatuharibikia sote pamoja, lakini bado wanilaumu mimi.
Nani ni mlaumu? Usipoziba ufa utajenga ukuta, na wakati wenyewe ndio huu. Na huo ukuta huo utaujenga wewe mwenyewe.
Kumfundisha nimemfundisha, kusema nimesema, nifanyaje sasa?
Mwanangu, hizi nywele ni kusuke ukimaliza shule. Si unapenda kusukwa?
Ndio mama.
Mbona umechelewa mtoni?
Mama, usisahau kuwa mtoni ni mbali.
Mama, dada ni mvivu tu, hana lolote.
We mtoto, kaa kimya. Alafu si bure pumbavu wewe.
Hadi mdogo wako anajua udhaifu wako mwanangu.
Mama naye. Dada hata hajatua ndoo, umeanza maneno yako na wewe kitinda mimba chako. Sio vizuri. Dada, ngoja nikutoe hilo ndoo.
Asante mdogo wangu. Wacha waongee, nimewazoea.
Kazi. Kamletee chakula dada yako. Lakini mwanangu, uyajue majukumu yako.
Sawa mama. Nitakapoacha nikaenda mjini mbali, ndipo mtakapojua umuhimu wangu.
We uende mjini. Makubwa.
Dada, mimi peke yangu ndo tutanichukua mjini. Kanze tunamwacha hapa hapa kijijini.
Usijali mdogo wangu. Tutaondoka wote kwa pamoja, tutawaacha.
Maliza kula niwatume mahali fulani.
Sawa mama.
Mwanangu, ulowacha yatima na mpweke, kwani siku na mwezi kama ule mamako naye alifariki pia. Watu wabaya mwana.
Unajua najilaumu kwa nini nimekuuliza maswali ambayo leo shangazi amekufanya mwage machozi. Pole sana.
Kumbe unajua kuimba namna hii?
Naupenda sana huu wimbo.
Hongera sana shangazi.
Asante. Naupenda huu wimbo kwa sababu mwanangu, ulivyokuwa mdogo ulikuwa ukiimbiwa tu uchelewe kulala wewe hapo.
Mimi
Ila sasa hivi umekuwa mkubwa mwanangu, unanifaa kwa mengi sana. Ama kweli chanda chema huvikwa pete.
wewe ni baba yangu, wewe ni mama yangu pia. Nina deni kubwa la kulipa kwako kwa yale yote mema ulionitendea shangazi. Ninakupenda sana.
Wewe ni furaha yangu, wewe ni tumaini langu. Nakupenda sana mwanangu. Laiti kama ningekuwa na uwezo wa kuomba kwa Mungu wazazi wako warudi tena duniani, basi wangekuja wakakuona mtoto wao ulivyokuwa pande la baba. Naamini wangerukaruka na kucheza na kuimba pamoja nawe.
Usikufuru Mungu bure. Eh? Kwani Mwenyezi Mungu aliwapenda wazazi wangu zaidi. Ila ilibaki kwetu sisi hapa ni kuendelea kuwafanyia dua ili wapumzike kwa amani huko waliko. Basi.
Una maneno mazuri sana na yenye busara. Kweli nimekuza. Hebu tuachane nayo. Baba, umri ndo umekwenda mwanangu. Umeshafikia hatua sasa ya wewe kuoa.
Unajua shangazi, nikwambie kitu.
Eh?
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie tokea majuzi. Ila
Ila nini mwanangu? Ah, nimekuzoea wewe ni jasiri sana. Hebu niambie una nini mwanangu?
nina mchumba shangazi.
Jamani, tume roho yangu. Una mchumba?
Ndiyo shangazi.
Yaani huyo mchumba ni wa hapa hapa kijijini kwetu au kijiji jirani? Maana nataka mpaka giza ulole wajue kwamba kuna kitu cha ndoa nyumbani kwa mama Mpunga. Sawa mwanangu?
Huyo mchumba unatokea hapo kijijini kwetu. Anaitwa Kalunde.
Kalunde?
Shangazi. Vipi, mbona umeshtuka hivyo na umepoteza furaha ghafla, kulikoni?
Kalunde mtoto wa mzee Nyando? Hapana. Tena kaa mbali na hiyo familia. Tafadhali Mpunga mwanangu.
Kwa nini unaongea hivyo shangazi? Kuna jambo gani ambalo silifahamu? Na ni bora unijuze. Kuna nini?
Mpunga mwanangu, nililia usiku kucha na kusaga meno. Wakati mgumu sana nimepitia mwanangu. Na kuomba kaa mbali sana na hiyo familia.
Kwa shangazi nafanyaje?
Achana na Kalunde.
Siwezi shangazi.
Ha?
Nimwache Kalunde, mwanamke ninayempenda. Alafu Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele. Na ndoa
Tunaelewana eh? Kwa hivyo basi, naomba tuwe bega kwa bega na Mpunga kivyovyote vile au kwa namna yoyote itavyokuwa, sawa, mpaka tuhakikishe ndoa yake inapita na maisha mengine yanaendelea. Mimi naamini hamna kupinga hapa kati yetu sisi, hakuna.
Unajua nini? Sikizeni ndugu zangu. Unajua sisi ni zaidi ya marafiki sana. Eh? Hivyo hatuwezi kutengana kwa chochote katika umoja wetu. Mimi niseme kwamba tuko na wewe bwana harusi. Eh? Yajayo tumwachie tu Mungu mwenyewe. Kwanza mimi nishukuru. Sawa?
Ndio.
Rafiki zangu mnaisha mnanipa ushirikiano kwenye jambo langu. Au sio bwana? Na niwaambie kitu. Mimi Kalunde lazima nimuoe. Kama shangazi ambavyo alivyobariki hili jambo. Lazima nimuoe Kalunde. Au sio Mpelela?
Hiyo ni kweli. Na labda nichangie kitu hapo. Unajua hili swala mimi ndo kwanza leo nalifahamu. Yaani nilikuwa sifahamu kabisa kama bwana Mpunga anataka kuoa. Tena kitu ambacho nimekipenda, Mpunga kuamua kuoa mwanamke wa kijijini kwao. Yaani hapo ndo nimependa kabisa. Yaani kitu ambacho nataka nikifanye, nitajitahidi nitengeneze hata meza ili nimpe zawadi kwenye ndoa yake.
Mke wangu, ni miezi miwili sasa imepita tangu nimekuoa. Wewe unaonaje maisha mwenzangu?
Kwanza mimi niseme nashukuru kwa kuwa ile ahadi ulioniahidi kuwa utanioa hatimaye imetimia. Na wazazi wangu wanakupenda vibaya mno. Na kingine mume wangu, maisha ya ndoa kwangu mimi ni furaha tu. Sijui wewe mwenzangu.
Unajua katika haya maisha kuna mambo mengi. Hasa haya maisha ya ndoa. Tunatakiwa kuvumiliana, kuthaminiana na pia kuombana misamaha. Sawa sawa. Zaidi ya yote ni upendo wa dhati unaotoka ndani ya mioyo yetu sisi. Na kitu kingine, unatakiwa kumpenda na kumjali mno shangazi yangu, kwa maana yeye ndiyo nguzo pekee iliyobakia katika hii dunia, na nguzo ya pili ni wewe Kalunde wangu. Nakupenda mno.
Asante mume wangu. Mimi nashukuru. Na kuhusu shangazi, ondoa shaka kabisa. Kwani shangazi mimi namchukulia kama mama yangu mzazi. Na nakuahidi leo nitakupenda wewe na kila kitu kinachokuhusu wewe.
Nimefurahi kusikia hilo. Na nikuahidi kitu. Nitakulinda nyakati zote za maisha yangu. Kwa maana wewe ni zaidi ya zawadi. Nakupenda sana Kalunde. Sawa Kalunde, nakupenda sana mzee.
Na mimi nakupenda mume wangu. Ngoja nikaandae chakula.
Ete? Sawa, maana njaa.
Jamani ndugu zangu, nadhani umeona Kalunde ameolewa hivi karibuni na yule Kiokote.
Nilitaka nifanyie mjukuu wako kitu kibaya sana na yule mjinga mwenzie, ila nikaweka stara tu na heshima kwa ajili yako mkuu.
Alafu mkuu, unakumbuka kuna siku nilikuja kuandaa mahusiano ya Kalunde na Mpunga na ulinijibu nini?
Hamna sababu ya kuweka jaziba kwa mambo madogo kama haya. Kuku wa kwako manati ya nini?
Unamaanisha nini Bibi Kanze?
Maana yangu ni kwamba Kalunde na huyo mume wake wote ni wa kwangu, yaani muda wote nawapata, ila muwe na subira tafadhali. Nawaomba tusiwe na haraka.
Sawa, tumekuelewa. Tunakuomba nenda kazungumze na mjukuu wako. Hatutaki masiala kabisa kwenye hii kazi, sawa?
Hilo tu nitalifanyia kazi, msiwe na wasiwasi.
Sawa mkuu.
Tuvando vakuno.
Tulivavitosa,
Tuvando vakuno.
Tulivavitosa,
Tuvando vakuno.
Tulivavitosa,
Tuvando vakuno.
Tulivavitosa, Tulivavitosa, Tulivavitosa,
Rudi basi nitakusuka.
Ndio hivyo shoga yangu, yaani nataka unisuke mpaka shemeji yako akirudi.
Shikamoo mawili.
Maraba.
Shikamoo mama.
Maraba, ujambo we mtoto?
Kwani mma wawili kuna tatizo?
Pumbavu nini? Kwamba ujue hivyo ni mjuba siku hizi eh? Sasa sikia nikwambie, si unajifanya ujui? Kichwa chako kinacheza cheza siku hizi, yani umechanganyikiwa, umevurugwa eh? Utajua muda sio mrefu. Sawa? Muda sio mrefu utaelewa kinachoendelea. Muangalie kwanza.
Shoga. Kulikoni? Haya maneno yote haya yanamtoka yule mama akwambia wewe kulikoni, kuna nini?
Sijui.
Yaani kweli mama na kazi zake timamu atokee huko tu, mimi mbona hajaniambia afike hapa wewe tu? Akuone wewe tu akwambia mbona hajatujibu hata kukujibu peke yako.
Shoga yangu huwezi amini. Yule mama mimi namheshimu na sijawahi hata kugombana naye hata siku moja.
Haya. Vipi kuhusu neno la mjuba? Unajua manake?
Mimi sijui Dadija.
Maana hilo neno mtu akwambia wewe mjuba, ina maana anamaanisha wewe ni mtu ambaye unajua jua sana. Haya. Hiyo story sijui mmegombana umefanyaje haujataka kuniambia. Basi haya huko kujua jua kote kunajua nini shogangu? So niambie basi.
Shoga yangu hata sijui. Sijui hata anamaanisha nini, sijui.
Makubwa. Siku hizi toka uolewe shogangu. Siku hizi tumekuwa hatuna siri. Wewe siri zako na mume wako, mzee nikwambie vya kwangu vya kwako uniambii. Haya, hongera kana hizo siri zako. Twende basi.
Mume wangu, mbona leo mapema hivi? Halafu mbona kama huko sawa?
Mke wangu, ni kweli siko sawa. Yaani ile natoka tu hapo. Nafika hapo nyuma hapo kwa mzee Cheche. Nikahisi moja moja. Ah, nikasema hiki nini hiki? Nikakaza kiume. Basi nafika tu shambani, sijaanza kulima umbali kidogo hivi. Ile hali ikairudia tena na ikafika kwa nguvu zaidi. Na chakula na kitu ambacho mimi nilishina uvumilivu. Sauti za ajabu ajabu. Watu wachanga wanalia. Niko na hii hali sio kawaida. Nilichofanya mimi, jembe begani, nikaza mdogo mdogo. Baadaye ikabidi nitoke nduki tu. Yaani sielewi ujue mke wangu.
Kalunde. Kalunde.
Nini? Haya imekuwa sasa maji tu kwa damu. Kaka. Yaani majanga kila kukicha ni zaidi ya moja brother.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba madhira bado yanaendelea.
Ndio hivyo kaka. Yaani inafika hatua nachanganyikiwa.
Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Haya yote yanayotokea haya, nina mashaka na bibi yake na Shegu kwamba anahusika.
Bibi yake mke wangu? Yaani unajua sikia nikwambie kitu. Mke wangu hata nielewaje pindi ninapomwambia kwamba haya yote yanayotokea chanzo ni bibi yako. Hivi kweli mke wangu atanielewa?
Kaka, kwenye ukweli weka ukweli, uongo uweke pembeni. Hakuna sio jua yule bibi ni kimeo vibaya sana hapa katika kijiji. Tena. Yaani sijui, sijapata kuona.
Mkuu, leo umetufurahisha sana. Yaani katika siku umetufurahisha ni leo. Na huyu ndio ilikuwa tunamhitaji siku zote. Leo lazima tumkabidhi mikoba yote tuliokusudia kumpa. Atake asitake, lazima tumkabidhi. Si ndio jamani?
Ndio. Kama walivyosema washirika wangu katika chama chetu, na hili ndio agano nililoliweka, lazima uwe mrithi. Na pia nitakufanya uachane na mume wako, na hutakiwi kuzaa na mwanaume yoyote yule katika dunia hii.
Bibi, kama dada hataki, basi mimi ninaomba niwe mrithi wa mikoba.
Hapana. Wewe Kaze bado ni mtoto. Na haiwezekani familia moja wote mwe watawala. Si ndio?
Ni kweli. Mkuu, kwenye chama chetu una wajukuu wawili. Haiwezekani wakatutawala wote.
Hakuna haja ya kujenga hoja katika jambo hili. Niachieni mwenyewe. Nitaliweka sawa. Mambo yaliyoko mbele yetu ni kumfanya asizae huyu Mpunga afe na ndoa ife.
Na hapo umetufurahisha mkuu. Tena akifa yule, kazi itakuwa rahisi.
Hapo vipi? Wewe angalia huko. Umekuwaje huko hapo?
Shikamoo baba.
Uko vipi hapo?
Baba, naomba unisamehe nishuke.
Nikusamee umekosa nini? Mbona uko juu saa hizi? Sema kafanya.
Baba, naomba unisaidie baba. Naomba unisaidie.
Imekuwaje uko hapo? Hujui?
Mzee Ambali, mzee Ambali, naomba nisaidie mzee Ambali.
Oh.
Naomba nisaidie mzee Ambali.
Jana nyinyi sasa mambo haya. Imekuwa.
Mzee Ambali.
Temka. Aya, temka njoo.
Hapana samahani.
Wewe njoo.
Asante mzee Ambali.
Imekuwaje wewe?
Nashukuru sana mzee Ambali.
Aya, njoo. Imekuwaje mwanangu?
Mimi sijui baba. Baba mzee Ambali.
Wewe mwanzo ulikuwa wapi?
Nashukuru sana.
Kwa hatua ya mwisho subiri. Kwa hatua ya mwisho ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu, mimi nimelala nyumbani kwangu. Baba niache baba.
Jamani!
Ah, ndugu zangu naona kumekucha salama.
Ah, fresh kabisa.
Jamani, hiki kijiji yani sijakupata kuona, kina mambo ya ajabu vibaya mno. Yaani jana ile nalala, leo inaamka, nilikuta nimelala juu ya paa ya nyumba.
Paa nyumba?
Eh, yani
Sikieni masela. Mimi mwenyewe nimejikuta nimelala msalani.
Msalani?
Eh. Baba ananuka mikojo mwili mzima.
Umeelewa?
Unajua nini washikaji? Ile najigeuza na hisi mbavu zinaniuma. Na kuja kujigeuza upande wa pili. Nafumbua macho. Niko juu ya mti.
Juu ya mti?
Nilikula buyu tu washikaji, niliogopa mtanicheka.
Ndugu zangu, kwanza poleni sana kwa yote mliyoyapitia. Lakini kwa nini hamkuniambia tangu muda? Au hili jambo limeanza wakati mimi niko Geza Ulole nini?
Ni kweli Kawina. Haya mambo yameshamiri zaidi wakati huo umeenda kwenu Geza Ulole. Haya tunafanyaje sasa?
Mimi labda niwaambie kitu kimoja ambacho siku zote sijaiwaambia hata mara moja.
Kitu gani? Kawina?
Babu yangu mimi ni mganga.
Mganga?
Tena hamna mtu yoyote wa kuweza kumchezea katika vijiji hivi hapa jirani. Ni mganga mkubwa.
Sasa Kawina, kama babu yako ni mganga, mbona hukutuambia toka mwanzo? Na ukatuacha sisi tunateseka?
Bado tumechelewa, tunaweza haraka tuna mazingira tuingie kwa babu au unasemaje?
Ya, ni kweli.
Siku ya kuwapa adhabu wale wapumbavu. Wewe unakwenda kwa Lau, alafu nyinyi mtakwenda kwa yule mjinga na mjinga mwenzake. We Kanzi, utakwenda kwa Chilanga, sawa?
Sawa mkuu.
Tawanyikeni.
Kalunde. Kalunde. Shangazi amekuja huko.
Mbona kama hauko sawa mwanangu?
Ni kweli shangazi. Sawa, yani unajua mwili kama uchovu uchovu, sasa homa hii, yani nahisi kama homa.
Marahaba mwanangu. Ila kuna ndoto nimeota. Mnapata shida mno. Alafu nilishakuambia kuwa makini sana katika maisha yako.
Unajua shangazi, naanza kuamini maneno yako. Ne? Lakini huwa naamini kwenye Mungu huwa yaani Mwenyezi Mungu hashindi jambo lolote. Yeye ndio tegemezi wetu sisi. Atatulinda tu.
Sawa. Lakini nakuomba jitahidi sana ujipambanie wewe na mkeo, usijisahau tafadhali.
Sawa.
Haya, mimi naenda kwa Mama Juma.
Kwani amerudi safari yake?
Ndio naenda kusalimia, mimi nimesikia njiani hapo.
Basi sawa, msalimie.
Haya.
Ndugu zangu, karibuni sana nyumbani Geza Ulole. Na mjisikie mko vizuri kama mko nyumbani ya mtaa. Unaona? Na huu mtu ambaye mnauona huu ndo mpaka kati ya Geza Ulole na Mtaki.
Kwanza Kawina, mimi nichukue nafasi kidogo nishukuru kwa niaba ya wenzangu hapa. Pisha basi. Unajua Geza Ulole na Mtaki hivi vijiji ni majirani na asili yao ni moja.
Sawa
Kwa hiyo bwana, sisi tunashukuru sana kwa kutukaribisha Geza Ulole. Tunashukuru bwana. Si ndio jamani?
Ni kweli kabisa.
Sasa kwa hiyo Kawina, ina maana ndio yale mbele pale yale majumba yale ya mbele pale ndio kwa babu. Hawa bado hatujafika.
Sio majumba yale, ila kwa ufupi tumeshafika kwetu. Na historia ya hapa Geza Ulole, watu wake huishi kufuatana na koo zao. Twendeni tukafike bwana.
Haina shida hiyo.
Bibi, nilishakwambia, unaona leo umejionea mwenyewe.
Yaani leo imekuwa tofauti na ile siku tuliokuwa. Ninachokiona leo mbele yangu ni msitu mkubwa.
Tena mimi natamani kwenda mji mzuri, sijapata kuona.
Yaani nawaona nyumbu wanavuka kwenye mto wenye mamba wengi, lakini hawa watoto kuna sehemu walikwenda na kuna kitu walichokifanya ili sisi tusiwafikie kwa haraka.
Huyu Mpunga ndio chanzo cha sisi kumkosa Kalunde. Hivyo basi afe kwanza Mpunga.
Una mawazo mazuri sana, ila mambo yetu tuyafanye kwa utaratibu sana, tutawanyike tukajipange upya.
Mfano mzuri kwangu mimi, sawa? Mimi naendelea na kazi zangu hapa, unaona siku nyingine nakuwa kazini, ila siku nyingine naendelea na shamba. Yaani kilimo mimi sijakiacha kabisa.
Ni kweli kabisa. Ujue hata mimi mwaka huu malengo yangu ni kulima ekari mbili, na lazima nitimize malengo yangu, kwani nitapanda mazao ya biashara na chakula. Basi nimemaliza.
Jamani, mimi nipo pamoja na Chilanga. Umuhimu wa kulima mazao ya chakula ni bora sana kuliko mazao ya kibiashara, kwa maana haya mazao ya kibiashara haya hayaeleweki. Si tunaelewana vizuri?
Yeah.
Maana leo unaweza kusikia bei shilingi 300, kesho ukasikia 150, yani basi tu lawama, yani hamna kitu cha kufanya.
Mimi kwa upande wangu, yani sifikiri kabisa masuala ya kulima. Kwa kilichonikuta mwaka jana, msimu uliopita, ni bora tu nikae bila kulima. Kwanza ni baba yangu mzima, nitakula chakula chake.
Lakini umuhimu wa kilimo uko pale pale.
Ya, ni kweli kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna msemo unasema hivi, ukiitaka mali utaipata shambani. Na tutaonekana watu wa ajabu mno. Naishi kijijini alafu tunanunua chakula.
Ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli. Sasa huyu bwana asemaje naye?
Hatuwezi kukwepa kulima mzee.
Mara moja.
Jomba Jefu. Unaitwa.
Wapi?
Kule.
Ah, sawa nakuja.
Mzee wa kazi.
Subiri kidogo nikaitikia wito, maana ananicho vile simjui. Sio leo tu dogo hapa.
Kama mambo ya chakula tuambie tu tukale wote. Sio kama mambo ya chakula tuwe kimya kimya.
Dakika moja mzee. Vipi Zita? Eh? Mbona muda huu hapa?
Kwani kuna tatizo mimi kuja kukuona?
Hakuna tatizo. Ehe, niambie.
Nakuhitaji uje nyumbani. Muda sasa umepita hujaje.
Nyumbani kwako.
Vipi? Kuna tatizo kuja? Au nipende?
Hapana. Nakupenda sana.
Hey.
Nakuja kaka, nakuja.
Au vipi ushatekwa nini?
Hapana.
Sisi tunasepa huku mwanangu.
Baadaye.
Niko kwa mimi ngoja nikafike bwana.
Wewe shambani? Wewe mpelele.
Oa.
Wewe ndio ofisi yako hiyo.
Sasa mna tatizo mwanangu, ngoja nisikilizie kidogo hapa. Nikiona mizengo na mimi mwenyewe mida niingie shamba tena.
No.
Ah.
Sawa, nitakuja.
Ah, nakusubiri.
Ah, sawa.
Yaani namaanisha sichelewe.
Haina shida.
Kalunde, inaelekea ndoa tamu shoga yangu. Maana sio kwa kupendeza huko, umenenepa. Tupe siri ya mafanikio ya ndoa yako shoga yetu.
Haswa maana sio kwa kupendeza huko. Sisi wengine hatujapata hata bahati ya kuolewa.
Jamani, kuna bahati na wakati. Na hivi vyote msisahau ni vya Mungu. Kwa hiyo tuzidishe tu maombi na sisi tutaolewa.
Hapa sisi wote hakuna hata mwenye mtoto. Na ukiangalia tushapitisha zaidi ya miaka 25. Tumekomaa kiakili na kimwili pia.
Kama asemavyo Zita, hapa kati yetu hakuna aliyebahatika kupata mtoto Na hata hakuna asiyependa kuolewa. Uongo jamani?
Kweli.
Kweli. Kiukweli tu mimi naomba tumuombe Mungu nanyi mtaolewa.
Ila shoga yetu, upo kwenye ndoa ni muda mrefu sana, hatujaona hata dalili ya kuanza kutematema mate. Vipi? Au shemeji bado hamjalipanga nyinyi kupata mtoto kwa sasa? Maana
Shoga yangu, shemeji yako anataka mtoto leo kesho, ila sasa hatujajaliwa. Tukijaliwa tutampata, kwani kuna asiyependa kuwa na mtoto hapa?
Endelea kumwomba Mungu utapata tu shoga yangu.
Shoga zanguni, mi wala sikati tamaa. Kwanza mi ni mzuri.
Umechelewa.
Sasa kinawachekesha kitu gani? Wakati wangu ukifika nitaletea shemeji yenu tena mchana kweupe.
Nawe mzuri katika wazuri. Ulize bana. Hebu ninyamaze. Kila la heri dada, nisije nikawakela watu hapa.
Jamani, mimi nimwasikilizeni. Hayo yote mnayoongea, mimi ananiingilia huku, yanatokea huku. Mimi kikubwa ninachoangalia ni masomo yangu tu na sio kuolewa kwa sasa. Naombeni mniacheni kwanza dada zangu mpaka pale nitakapotimiza ndoto zangu, na wakati huo nitakuwa nimekomaa kiakili na kimwili pia.
Sasa kwenye makundi makubwa unafuata nini? Au ndo unatuletea chuo hapa?
Lea mdogo wangu, kama umesimamia kwenye masomo, pambana. Unaona maisha ya kijijini hapa yalivyokuwa magumu. Soma, pambana, na kiukweli umetuheshimisha hapa kijijini. Wewe ndo binti wa kwanza kufika chuo kikuu. Kwa hiyo ndugu yangu, endelea na masomo yako. Sija.
Uko chuo sasa hivi ni mwaka wangapi?
Asante sana dada Kalunde kwa kunipa moyo. Lakini pia huu ni mwaka wangu wa pili chuo.
Basi mwaka wa mwisho njoo wachukue na hawa wapeleke huko na hivi.
Jambo letu niwape hongera kwa kutimiza kile nilichoagiza.
Ni kweli Bitu, sifa zote ziende kwa Zita, maana huyu ndo ametufanya tumefanikisha jambo letu.
Hapana jamani, hakuna sababu ya kunipongeza kwa sababu hii ni mipango yetu sote.
Nilikwenda asubuhi kwa mama nikamsikia dada analalamika kwa maumivu makali anayopata.
Kweli hiyo iko vizuri.
Yaani hapa sasa hivi mwili mwepesi.
Na tunajua kabisa mambo yetu yanaenda vizuri. Safi mwanangu.
Ila sumu iliyoingia mwilini mwake ni mbaya mno, na ninachotaka mguu wake ukatwe, tuone kama atampenda huyo mpunga.
Sikia Bikanze, yaani sisi furaha yetu sio wakati mguu. Yaani hata kama tunasikia leo hii anakufa, sisi kwetu ni burudani, kwa sababu kwanza tutajua kazi yetu yaani imeenda vizuri vile tulivyohitaji kabisa, au mnasemaje?
Kweli
vile tunavyohitaji.
Mbona hai hai kulikoni?
Shangazi, kama unavyoona huu mguu, yani bado hali haijakaa sawa kabisa.
Mbona kama sumu hivi? Eti mama, ukumbuki labda kama kuna kitu kilikuchoma nyayoni hivi, kama labda sindano fulani hivi au?
Ni kweli mama. Wakati natembea nilihisi kuchomwa na kitu kama sindano. Nikapata maumivu makali. Yaani maumivu yametembea mpaka huku kwenye nyonga. Baada ya hapo mpaka sasa hivi maumivu yani hayajatulia. Ndio hivyo mama.
Nimeelewa kitu tena kwa usahihi tu. Hapa pana tatizo. Baba, uje jioni nyumbani tuongee.
Ndio.
Na wasiwasi na Zita kwa sababu nakumbuka tangu ameumwa shemeji hajakuja kumuona. Nakumbuka siku ile, siku ya tukio ya kuwa yeye kuanza kuumwa alikuwa na yeye. Sasa uone kama hapo kuna kama kuna jambo hivi, kama yeye ndio mhusika mkuu wa hili jambo.
Sikiliza Mpunga. Anachongea Lau inaweza ikawa ni kweli. Japo tusiweke asilimia zote. Cha kufanya nitaongea na babu.
Nimepata ujumbe uko unaniita. Vipi kulikoni?
Ni kweli Zita alikuwa anakuita na ninashukuru sana kwa kuitikia ujumbe wangu. Hivi yaani kwa nini hujaenda kumwangalia Kalunde? Eh? Toka aanze kuumwa kwake. Eh? Hivi atakufikiriaje wewe? Sio vizuri bwana.
Nimeamua tu kusudi kutokwenda. Kwani vipi? Au umetumwa? Na ulitakaje? Isitoshe, nina kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo sina muda kutoka hapa na kwenda huko. Upo.
Alafu usilopendwa wewe kutendewa, na usimtendee mwenzio Zita.
Kwa nini niongee vipi mwanaume wewe ili unielewe? Sitaki uione hasira yangu. Sawa?
Hata sitaki kuijua hiyo hasira yako, hata kuiona. Sitaki kabisa. Ile tabia sio mzuri. Nenda kamwangalia rafiki yako.
Kama hauna lingine, niambie niondoke zangu mimi.
Hilo uyafanyie kazi. Hayo yote niliyokuambia Zita. Umeelewa? Kuna leo na kesho.
Una maana gani?
Shangazi, unajua wewe hauna sababu ya kulia. Eh? Matatizo ni sehemu ya maisha. Mimi kama ninavyosema siku zote, siwezi kumwacha Kalunde afe nimzike ama nife anizike. Ndio hivyo tu shangazi.
Sawa mwanangu, lakini kumbuka wewe ndo kila kitu kwangu. Ukiongea ukiwa unaongea mara kwa mara, lakini naogopa kukupoteza mwanangu, maana kila siku matatizo moja kwa mbili, wewe mwenyewe huoni, na mke wako ndo matatizo kama hivyo. Baba yangu, utaniacha na nani katika dunia hii?
Mama, haupaswi kuongea hivyo, hasa katika wakati huu tunaopitia matatizo.
Sawa, nafurahi kusikia maneno mazuri yenye upendo yanayodumu nyakati zote. Ila baba yangu, kama nilivyosema, kwa kipindi hiki kigumu ambacho mnapitia, mnahitaji mtu wa karibu wa kuwasaidia.
Sawa sawa.
Kama shangazi mimi, nawaahidi nitakuwa nanyi bega kwa bega siku zote, sitowaacha wanangu. Nawapenda sana wanangu.
Ya, shangazi, kwanza tunashukuru kwa upendo wako na nasi pia tunakupenda sana mama, maana umekuwa tofauti kabisa. Umekuwa mtu ambaye unanipa ushirikiano nyakati zote na upendi nione napitia magumu. Nakupenda sana mama.
Mama, umekuwa tofauti na wako wengine. Umenionyesha moyo mama yangu. Nakupenda mkwe wangu, na usiache moyo huo.
Usiwe na wasiwasi mkwe wangu, kwani mimi ni mama, mimi ni shangazi, mimi sawasawa baba pia. Ni jukumu langu kama nilivyowaahidi wanangu, sitokuja kuwaacha. Nawapenda sana wanangu. Pole mwanangu.
Asante shangazi.
Na tuamini Mungu utapona tu.
Ngenda we. Ngenda we. Ngenda we. Ngenda we.
Ndani.
Sana mzee.
Kama mlivyosikia, mipango yetu imefeli. Kuna mjinga mmoja amewasaidia hawa wapuuzi wawili.
Sasa mkuu, tunafanyaje sasa zidi ya hawa wote eh? Na hata huyo aliotoa msaada kwa hao.
Ina maana kazi yote tuliyofanya kwa kipindi chote imekuwa kazi bure. Nilishauri tummalize Mpunga, haya yote yasingetokea mkuu.
Bibi nilishamwambia kama dada akimwozesha malengo ya kumwachia mikoba itakuwa ngumu. Si unaona?
Inabidi tuwategee bomu kubwa, hiyo itakuwa mzuri.
Tujiandae na tuwafuate, tuingie pale pale ndani. Hawana nguvu ya kutuzuia si kufanya mambo yetu.
Kazi ya kumpa mjukuu wako hazima, mbona anatucheleweshea muda wetu? Kama haiwezekani, basi umpe hata kansa huyo.
Hivi leo hii tunataka kushindwa hii kazi kwa sababu ya watoto wadogo kama wale eh? Yaani siwezi kukubali na sitaweza kukubaliana na jambo kama hili. Sawa mkuu? Tumefanya kazi ngapi ngumu na tukafanikiwa eh? Leo hii tushindwe tu kirahisi rahisi tu. Yaani si tumetoa muda wetu, tumetoa nguvu zetu, tumeacha kulala usingizi kwa ajili ya wale wapumbavu wawili. Leo hii tuje kushindwa? Haiwezekani na sitaweza kukubali.
Hakuna sababu ya kuvutana. Kinachotakiwa tuongeze nguvu zetu, ndipo tuende moja kwa moja kuwafanya wale wasiamke.
Na nikwambie ndugu yangu, tukiongeza nguvu wale hawawezi kutushinda. Si tunaweza, kwa nini tushindwe?
Ni kweli.
Kama nilivyosema, tujiandae kesho tuondoke safari ya kivita. Kufa.
Cha mtema kuni.
Hao tukiwakamata kama hivi tunawapiga fimbo, tunawaua tu, sasa tunawaachia nini hawa?
Je. Na hii nimewahurumia tu, msingeganda tu, ingekuwa ndio mwisho wenu.
Wewe mganga, naruhusiwa kuwakata makofi kwani?
Hapana, wache. Msiwaguse, ukiwagusa we mwenyewe inakuambukizia unaganda. Tulieni.
Afu wengine watoto.
Sasa kwa ajili ya huruma ndio nataka kuwagangua kwa huruma.
Jamani, mtoto mdogo lakini jamani, muone na yule kule jamani.
Oh.
Akuacha aibu hao.
Chilowalowa batenda bano balele. Chilowalowa batenda bano balele. Chilowalowa batenda bano balele. Chilowalowa batenda bano balele.
Huo ndo wanaoharibu watoto huyu.
Bano balele.
Yaani hata aibu hawana.
Da.
Yaani amekausha sura na sasa kabandika.
Amemfundisha mpaka mjukuu wake yule.
Sasa wewe hawa kuwaua tu bwana.
Bano balele. Usirudie.
Sita shoga hata aibu hauoni.
Bo. Haya. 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 Haya.
Mama.
Lakini usirudie.
Mama. Mama. Ona aibu unayoipata leo mbele ya wajukuu zako na majirani. Mama. Hivi laiti mume wangu angewepo, angeweka wapi sura yake mama, eh? Mama. Hizi mila zisizofaa za nini kufuata mama? Mama, natamani nini kumenya mama?
Sasa si bora twende huku, huku kuna foleni sana.
Huko mimi naona mbali.
Sasa umbali wa huku na foleni ya huku bora wapi? Si bora hata twende huku tukarudi haraka kulikoni huku hapa. Huku tunaenda kuchelewa bure. Twende bana, mimi mwenyewe nina kazi zangu za kufanya. Twende huku bana.
Vita!
Twende bana. Ah.
Vita nashindwa mimi njaa.
Bwana, hebu jikaze tuondoke jamani, tunacheleweshana.
Zita mguu wangu.
Hapo sikute miba tu ndio imekuchoma hapo unajilalamishia hivyo. Mbona umeweza kuolewa?
Zita! Zita!
Naomba unisamehe sana Kalunde. Marafiki zangu, naombeni mnisamehe, nimekosea.
Yaani wewe ndio haustahili kabisa kusamehewa. Yaani mimi kuanzia leo mimi wala sio rafiki yako. Mimi binafsi yangu najitoa kwako wewe.
Mpenzi wangu Jefu, naomba unisamehe sana. Nimesababisha matatizo ya wazazi wako.
Eh? Zita, unaongea nini? Ni unyama gani uliofanya Zita wewe?